Mahakama inapotarajiwa kutoa uamuzi kuhusu makato ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu mwaka ujao, baadhi ya wajenzi wanaofanya kazi katika mijengo ile na wanaoishi kwenye mabanda wameandamana mchana wa leo wakiitaka mahakama kusikiza kilio chao ili waendelee na ujenzi. Wengi wakisema wamekuwa wakichumia katika mijengo ile na iwapo mahakama itasitisha makato yale hawatapata cha kujikimu.
Our message was very little to the court, watuhurumie because hawa mafundi wote mnaniona nao hapa wataenda wapi? Tumetoka site leo tukuje tupatiane hii ujumbe. Koti ikiangalia, tunaheshimu koti sana na ni yetu, lakini tunamuomba atuangalie, asije akatuangusha, watu wote watalala na njaa.
Nzuri, maana sisi tumechoka kwa slum, tumechoka kuchomekewa, tumechoka kubebwa na mafuriko. Saa hii tumepata opportunity yenye tunaweza pata nyumba yetu na yenye tunajengewa kwa bei, na vijana hatuna job. Hiyo ndio mboka yenye inapigwa pale yenye inasaidia vijana.
Pia wamewarai Wakenya kuwa wazalendo na kuyakubali makato yale ili kila mmoja aishi mahali pasafi na kutoka kwenye mabanda.
Tuchukuane kama brother, patriotism kama brothers, kwa sababu tusipomaliza hizi slums, hata wewe unakaa hizo nyumba za juu, utapata mtoto wako drugs zina sneak kwa estate za maana. Kwa hivyo kama Wakenya tushikane, tuitikie kulipa hii 1.5% ndio tujengewe nyumba.
We are fully in support of the housing levy, and we are also, when you look at the construction materials, they are all local. So we are spurring the local manufacturing industry. Yeah? The doors and windows will be done by the Juakali artisans. Yeah? That we are stimulating the Juakali industry.
Mwezi huu mahakama iliamua kuwa kesi ya Okiya Omtatah ya kupinga makato yale ni ya dharura. Uamuzi huu unajia baada ya mahakama kuu kusema makato yale ni kinyume na katiba ya Kenya, kwani makato yale hayajumuishi Wakenya wote ila tu wanaolipwa mishahara ya kila mwezi.
Wacha nikwambie kitu moja. Wewe ukiona wale wanapiga kelele wameshikana na wenye kujenga manyumba huko ndio rent iendelee kulipwa. Na hii watu nataka tuwatoe kulipa rent wakuje wakae kwao. President mwenyewe ametupatia kitu inaitwa TPS, Tenant Purchase Scheme, ambao utakuwa unalipa hiyo nyumba rent miaka 15 hivi, miaka 10 nyumba ni yako. Utakuwa unalipa rent tena. Sio ni mpango mzuri ndugu?